Naam, karibu tena katika muda wa recap. Ni muda ambao naenda kuletea zile movie kali ambazo kwa hivi sasa ni story inayohusu kundi moja la mapirate. Pirate ni kama vile wavamizi wanaovamia katika meli tena katika maeneo ya baharini. Pirate hao walikuwa na kiongozi wao ambaye alikuwa captain wa eneo hili. Kapteni huyu alikuwa na siri nzito ambayo hakutaka mtu yeyote aweze kuitambua. Basi siri hii hawa pirates wengine walikuwa wanataka basi waweze kuipata. Pirate hao walikuwa wanataka siri inayohusu mji uliopo ndani ya bahari. Kuna mji uliokuwa ndani ya bahari hii na kapteni huyu hakutaka mtu yeyote aweze kuijua sehemu hiyo, sababu kuna vitu vingi vya thamani na kama wote wangeweza kufika katika eneo hilo, basi siri hiyo ingekuwa sio siri tena. Kapteni huyu kipindi ambacho anajaribu kuulizwa maswali mengi, alijikuta akiwa anarudi nyuma, na ndani ya meli hiyo kulikuwa kuna mtoto mdogo, na huyo alikuwa mtoto wake. Lakini nyakati ambazo alikuwa anazidi kumuuliza maswali mengi, kisha kabla hajajibu jambo lolote lile, waliweza kumwambia kama atosema basi watamuua. Mwamba alipigwa chuma katika kifua chake na mwisho wa siku alijikuta akiwa amedondoka ndani ya maji. Miaka 20 iliyofuata, tukio hili tunaonyeshwa kwamba kijana mdogo anaitwa Haishen yupo katika kikosi ambacho kikosi hichi huwa mara nyingi wanajikita katika swala zima la kwenda kutafuta mali ambazo zipo chini ya maji. Hapa tunakutana na kapteni aliyeweza kumuokoa Haishen kutoka tukio lile. Kapteni huyu wanamuita Captain Luna. Captain Luna alikuwa amempenda Haishen kama mwanae na aliamua kumlea kuanzia utotoni mpaka kwa hivi sasa ni zaidi ya miaka 20 ameweza kutimiza. Katika kikosi hichi Captain Luna alikuwa na vijana wengine wengi. Vijana hao walikuwa wanajikita katika swala zima la kuweza basi kuchukua vitu ambavyo vipo chini ya maji. Vijana hao walikuwa wako katika ari mpya, waliweza kupewa vinywaji ambavyo vinywaji hivi vilikuwa vinawafanya wawe na nguvu ya ziada, wasiogope kwenda kushuka katika eneo la maji. Lakini pindi ambako Captain Luna alikuwa basi anawaamuru waende katika eneo hilo la maji, aliweza pia kuambia wanapaswa kwenda katika eneo ambalo linaitwa jicho la maji, yani jicho la bahari. Katika eneo hilo ndio eneo ambalo vitu vingi vya dunia, yani vitu vingi na mali nyingi ambazo zimeanguka katika dunia hii vimeweza kudondoka katika eneo lile pale na vinakusanyika vyote katika eneo lile. Basi nyakati ambazo vijana hao walikuwa wanashuka katika eneo la maji, Captain Luna alikuwa anaona tukio ambalo lilikuwa linaendelea. Mmoja kati ya vijana waliofika katika eneo lile pale aliamua kumpush Haishen. Haishen alikuwa ni mmoja kati ya kijana ambaye ni mpole sana sana na alikuwa yupo tayari kwa ajili ya jambo lolote ambalo kapteni wake atakuwa amemwagiza. Lakini pindi ambako alishuka chini ya maji, aliweza kukuta kipande ambacho ni golden stick, yaani kipande ambacho ni cha gold. Aliweza kukivunja kipande hicho kidogo tu, mara ghafla nguvu zikaanza kuhamia katika mikono yake. Na hapo ndipo nyuma ya mgongo wake kulianza kuzunguka kitu ambacho si cha kawaida. Nguvu hizi pindi ambazo zilikuwa zinaingia katika mikono yake ziliweza kuwa absorbed. Hapa nasema kwamba nguvu hizi zilikuwa kama vile zimeingia katika mwili wake na zikanyonywa. Hapa Haishen alikuwa amepata nguvu ambazo ni za ziada ndani ya mwili wake. Ghafla Sea Monster, hapa nasema kwamba hawa ni wale mashetani walioko ndani ya maji. Alipomuona Haishen ghafla hakuweza kumdhuru na kisha aliamua kuondoka. Haishen alianza kupagawa na kuanza kutapatapa huku na kule. Hii ikaweza kusababisha yeye kushindwa kupanda juu ya maji. Na hapo ndipo alianza kunywa maji mengi, vikombe vya kutisha, jaba kwa jaba. Huku juu ya boti yao, Captain Luna alianza kuuliza vijana wenzake, je, ni nani ambaye ameweza kumuona Haishen? Na Haishen alienda katika upande huu mwingine. Basi Captain Luna, kulingana na kwamba yeye ndiye alikuwepo wa mwisho kuweza kumuona Haishen akiwa anazama ndani ya maji, basi alianza kuchukua moja kati ya pipe ambayo ipo katika mithili ya kamba, akaifunga juu ya boti ili iweze kwenda kumpa hewa kijana ambaye yupo chini. Kisha alipofika chini ya maji, alimkuta Haishen akiwa yupo katika hali mbaya sana, kisha akaweza kumpa kamba ile na kuweza basi kumpa angalau hewa inayotoka juu ya maji, ambako kwa hivi sasa alikuwa amepoteza hewa kubwa sana. Mara ghafla, kipindi ambacho Captain Luna alikuwepo anampa angalau aueni Haishen ambaye kwa hivi sasa alikuwepo chini ya maji, aliweza kupamiwa na Sea Monster. Sea Monster kwa nini ampamii huyu Haishen? Ni kwa sababu Haishen tayari ameshatakasika, ni kijana ambaye kwa hivi sasa ana nguvu za kutisha. Captain Luna aliweza kupigwa na Sea Monster, yani shetani lililokuwepo ndani ya maji, wala si papa wala si nyangumi huyu. Huyu ni mmoja kati ya wale mashetani waliokuwepo ndani ya maji. Mara pindi ambako Haishen alipanda juu ya maji, aliweza kushuhudia kitendo cha kutisha, yani yule Sea Monster aliweza kummeza kabisa Captain Luna. Hapo Haishen alitazama meli yao na kisha akaanza kuwapungia, lakini vijana Hao waliamua kuchukua barabara na kuamuru meli yao iweze kwenda katika upande mwingine. Lakini ghafla tunaweza kuona tena meli nyingine ambayo ni ya mapirate iliamua kumsogelea Haishen katika uso wake na kisha wakamteka kijana huyu. Hapa ndipo ambako Haishen alijikuta akiwa ametekwa na mapirate. Pirate hao walikuwa wanamuuliza yeye ni mtu wa namna gani, yeye ametokea wapi. Lakini Haishen, huyu queen wa mapirate, alikuwa anataka kujua kwamba nini ambacho Haishen anacho. Lakini pindi ambako alikuwa anamkagua Haishen, aliweza kugundua kwamba ana tattoo katika mikono yake. Lakini pia aligundua kabisa kwamba kijana huyu anacho kipande cha fimbo ya gold aliyokikuta kule chini ya maji. Basi alipomuuliza Haishen akajibu kwamba alikikuta ndani ya maji. Akaamuru kundi lake liweze kumfunga Haishen vikali. Haishen alifanikiwa kujinasua katika kamba hizo, na hapo ndipo alipokuja basi kuanza kutafuta kipande chake kile cha gold ambacho alikikuta chini ya maji. Lakini nyakati ambazo alikuwa anaamua kutafuta vitu hivi, alijikuta amekuta katika ramani kuna jina ambazo linaitwa Lix Island. Akagundua kwamba inawezekana mapirate wa boti hii walikuwa wameplani kwenda kuvamia eneo hilo, ambako katika eneo hilo kuna vitu vingi sana vya thamani. Basi pindi ambako kijana huyu anagundua tatizo hili, ndipo ambako kundi lingine tena la mapirate waliweza kuvamia katika boti hii. Kipindi hichi kilikuwa ni kipindi kibaya sana. Mwanamke huyu ambaye ni Pirate Queen, jina lake anaitwa Asu, alijikuta akiwa anakimbizwa na mapirate hawa huku na kule, lakini mara ghafla alitokea Haishen, aliweza kumchukua na kamba na kisha wakajikuta wamejitupa ndani ya maji. Kipindi ambacho walikuwa basi wanapanda katika boti, Haishen aliweza kupigwa mshale na mwanamke mmoja ambaye ni pirate anayeongoza kundi hilo lingine. Kundi hilo lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linavunja katika boti yoyote ile. Hivi pirate kwa pirate wanaweza pia wakavamiana na wakaibiana, lakini nyakati hizi zilikuwa nyakati mbaya sana kwake Haishen. Katika mgongo wake kulikuwa kuna vidonda vingi. Kwa hiyo kidonda kile ambacho kilikuwa katika mgongo wake katika kipindi cha asubuhi, mwanamke huyu anaitwa Asu aliamua kumtibu Haishen vema na kisha wakazidi kuchanja mbuga. Maji yalikuwa yanajitawanya yenyewe tu, ila kipindi kilivyokuwa kigumu, Haishen alianza kusikia njaa katika eneo hili la maji. Mwanamke huyu aliweza basi kukamata samaki na kisha akaamua kumchuna na kumpa Haishen, angalau basi waanze kumchoma hapo hapo juu ya boti na waanze kula. Lakini mwanamke huyu alikuwa so excited, yani alikuwa na furaha kwa nafasi kubwa sana kwa kuweza kupata angalau kipande kile ambacho kilikuwa ni kipande cha gold stick. Hasa katika nyakati hizi walikuwa wamekaribia katika eneo ambalo kulikuwa kuna mvuke wa baridi kali sana. Katika mvuke huo ulikuwa huwezi kuvuka kama vile mtu wa kawaida, ulikuwa unapaswa uvuke angalau ukiwepo unawasha moto au uvuke ukiwepo umemeza dawa fulani. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa na kipande cha dawa, tena chupa mbili. Chupa hizi moja akanywa yeye, ambayo chupa hizo zilikuwa zinamfanya mtu kuwa angalau katika hali nzuri ili aweze kujisikia salama. Inasemekana kwamba ni ngumu sana kuweza kuvuka katika eneo hilo hapo ukiwa katika hali ya kawaida, unapaswa angalau uwe umekunywa vinywaji hivyo. Basi Ansu alikuwa anajaribu basi kuhakikisha kwamba Haishen yupo katika hali salama. Alikuwa anamuongelesha mpaka walipofika katika kijiji chao. Ansu alikuwa analalamikiwa na babu yake kwa nini ameweza basi kumleta mgeni katika eneo lao. Hapo ndipo ambako Haishen aliamua kuamka na kumkuta daktari anaitwa Dr. Hu. Dr. Hu ndio daktari ambaye alitibu vidonda vyake na kuweza basi kuiona tatu katika mikono yake. Tatu hiyo ilikuwa inawafanya watu wajiulize maswali mengi. Lakini pia Ansu alivyowakuta pale aliamua kuwatambulisha na kusema kwamba Dr. Hu ni mmoja kati ya madaktari ambao ni madaktari bingwa sana katika eneo hili wanaotibu makovu yanayoweza kutokea katika miili yao. Lakini pia Ansu alimwambia Haishen, Dr. Hu ni daktari ambaye pia naye pia anatafutaga vitu ambavyo vimepotea katika maji, yani vitu ambavyo vipo katika eneo la maji kama hii. Kwa hiyo walimpa hata kitabu ambacho kimefanana na kile ambacho alikuwepo nacho katika mikono yake, yani ile moja kati ya kipande cha golden stick. Kwa hiyo baada ya muda kidogo aliamua kwenda katika moja kati ya mlima ambao unasemekana katika mlima huu ndio sehemu ambayo katika chini ya ardhi kuna vitu ambavyo ni vya thamani sana, yani treasures, wakiamini kwamba mlima huo umekaa kama vile meli. Sasa walipofika katika eneo hilo waliweza kukuta vitu ambavyo vya kutisha sana, yani mlima kama vile boti ulioko ndani yake kulikuwa kuna mapango mengi sana. Haishen alipofika katika eneo hili hapa, kumbukumbu zake zilianza kuja kwamba katika kipindi cha nyuma alishakufika hapa na baba yake mzazi. Hasa Dr. Hu baada ya kuona maji ikiwa anataka kuja, alianza kuambia waanze kukimbia, lakini mara Haishen alianza kustopisha maji kwa mikono yake mwenyewe na maji yale yakaanza kuganda. Hapo ndipo Ansu alianza kushangaa, imewezekana vipi? Basi ndipo ambako alienda katika eneo ambalo lilikuwa kama vile altari, na hapo ndipo alipoweza kuona moja kati ya michoro ambayo aliichora katika kipindi cha nyuma.
Alianza kushangaa na kujiuliza maswali mengi sana, imewezekana vipi? Sasa huyu mmoja kati ya mtu anaitwa Dr. Wong alikuwa anashangaa Haishen alikuwa anakumbuka nini, lakini Haishen alikuwa anakumbuka kwamba kipindi ambacho akiwa mdogo yeye ndiye aliyechora katika eneo lile pale, na baba yake mzazi aliwahi kumwambia kwamba yeye ndo ana uwezo wa kufungua ili jicho la bahari, sehemu ambako ni sehemu panapotazamiwa na watu wengi. Lakini Ansu alikuwa amechukia na kuweza kushangaa kwa nini Haishen alikuwa amemdanganya kuanzia mwanzo, kwa nini Haishen aliamua kumfanya yeye hapo kuwa kama vile mtoto mdogo. Basi Ansu alichukia kwa kitendo kile na kuanza kabisa kumfanya Haishen aanze basi kujielezea sana. Lakini Ansu hakutaka maneno mengi, alikamata barabara. Lakini pindi ambako Haishen alikuwa anaenda kumfuata Ansu, Dr. Hu alimwambia kwamba usimfuate, achana naye. Lakini Dr. Hu hapa ndipo ambako alianza basi kujielezea yeye ni mtu wa namna gani na ametokea wapi. Hasa hapa ndipo siri inapoenda kufichuka. Dr. Hu jina lake alikuwa anaitwa Saada, na sasa Haishen ndo anaposhangaa Dr. Hu anamwambia kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na baba yake mzazi, na baba yake mzazi Haishen alimwambia kwamba mwanae ndio mwenye uwezo tu wa kuweza kufungua eneo hili. Hasa kiongozi huyo anaitwa Saada au Dr. Hu alimwambia kwamba Haishen, kithibitisho kwamba wewe ndio mmoja kati ya mtu ambaye unaweza kufungua jicho hili la bahari ni hiyo tatuu yako iliyoko katika mikono yako. Sasa Haishen aliamua kuchukua maamuzi na kutokumsikiliza Dr. Hu na kuamua kukamata barabara na kutoka katika nje ya sehemu ile pale. Sasa hapo ndipo ambako Haishen anakuta wanakijiji wote katika eneo lile pale la Iceland wote wameweza kuuawa, wengine wameweza basi kuteketezwa kabisa. Lakini Dr. Hu alipoweza kutoka katika eneo lile, wote kati ya wale mapirate walianza kumuinamia na kuanza kumuogopa, wakianza kurudi nyuma. Wote kwa pamoja waliamua kuondoka na Dr. Hu pamoja na Aishin. Lakini Aishin pindi ambako alikuwa anatamani kwenda kumfuata Ansu aweze kuongea naye na kuanza basi kumcomfort, yani kumfanya asiendelee kulia, basi wanakijiji waliendelea kumpiga mawe. Haishin pamoja na Dr. Hu waliondoka na mapirate, na huko ndiko ambako Haishin alienda kugundua kwamba kile kipande ambacho ni cha Golden Stick kilikuwa ni kipande cha namna gani. Hapa wanasema kwamba hichi sio kipande halali cha baba yake mzazi, bali ni kipande tu ambacho kimekuwa modified, sio kipande kile ambacho ni halali. Mapirate hao walianza kuelezea pia kifo namna ambacho kilikuwa kimeenda kutokea siku hiyo, ambayo siku hiyo ilikuwa ni siku ya baba yake mzazi kuelezea nini ambacho kipo katika bahari. Basi Saada au Dr. Hu alianza kubwabwaja hapa na pale, lakini alianza kusema kwamba yeye pamoja na crew nzima iliyokuwa inahusika na mapirate wa kipindi hicho waliamua kumuua baba yake mzazi Haishen baada ya kukataa kusema wapi ambako eneo hilo la bahari lina mali hizo nyingi ambazo zimejificha. Basi baba yake mzazi Haishen alikufa akiwa na siri hiyo, lakini Dr. Hu alizidi kumuinsist Haishen kwamba aungane nao ili aweze basi kuwa na yeye ni mmoja kati ya watu ambao watazipata gold hizo chini ya maji. Sasa hapa ndipo ambako Haishen alikuja kugundua kwamba mapirate hao walimuua baba yake kwa sababu ya tamaa za gold na wala si kitu kingine chochote kile. Lakini baba yake mzazi kwa nini aweze kufa? Aligundua kwamba mapirate hao ni wale pirate wabaya sana. Pirate hao endapo watazipata gold hizi basi zitatumika katika maeneo mabaya. Lakini kizuri zaidi ni kwamba huku kwa upande wa kwake Ansu, kumbe alienda basi kwa Long ambaye kwa muda mrefu tulikuwa tumejua kwamba amemezwa na samaki yule au sea monsters. Kumbe Long hakuweza kufariki kabisa. Long alipoweza basi kutembelewa na Ansu, Ansu alimweleza Long pamoja na watu wa mitumbwi, hawa ni wale ambao walikuwa wanashirikiana na Haishen kuanzia hapo awali, basi wanapaswa kwenda kumuokoa Haishen huko alipo kwa sababu ametekwa na mapirate. Pirate hao wanataka kumtumia Haishen kwenda kufungua jicho la bahari, mahali ambako hawakupaswa kwenda kufungua. Lakini hapa tunaonyeshwa Haishen ameshaanza kuyaonyesha manyanga. Lakini nikwambie tu siri moja, kule kwa Ansu pamoja na Long waliweza kukubaliana waweze kuja kumsaidia Haishen, na ndo hawa hapa miamba wameweza kufika. Lakini cha ajabu ni kwamba Haishen alikataa kabisa kuondoka na kundi lake. Hapa akiwepo Long, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameamua basi kufika katika eneo lile pale. Lakini Ansu alimwambia Haishen kwamba babu yake alimweleza wazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwamba babu yake mzazi Haishen alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni pirate leader, yani kiongozi wa mapirate. Aliamua kutunza siri hiyo na kuamua basi kuto kuruhusu mtu yoyote kuweza kufika katika eneo hilo hapo. Lakini hapo ndipo basi Long aliamua kujitokeza, na hapa Haishen alifurahi sana baada ya kumuona Long ambaye aliamua kumtunza kuanzia hapo totoni mpaka huku ukubwani. Lakini kipindi ambacho Haishen amewaruhusu vijana wao waweze kuondoka na wasipate majeraha ya aina yoyote, hapo ndipo Sada aliamua kumshuti Long tena katika eneo la kifua Na hapa ndipo ambako Hanshin kuja kugundua kwamba kifo hichi ni kama kile kifo cha baba yake mzazi. Siku ambayo baba yake mzazi alifariki, alikufa kwa kusalitiwa hivi hivi, naye pia Long amesalitiwa vile vile. Sasa kipindi ambacho Hanshin ameshaweza kugundua jambo lile, aliwapanga marafiki zake kwamba inapaswa waweze kuondoka katika eneo lile pale na waweze kubeba mwili huu wa Long na kuweza kuufikisha nyumbani. Lakini kipindi ambacho Hanshin anapanga yote haya, huku katika upande wa Ansu, Ansu alijikuta katika matatizo baada ya pirate huyu wa kike ambaye alikuwa ni kiongozi alitaka kabisa kumuua, lakini wakati huo huo Hanshin alishangaa mkono wake ulikuwa ni mkono wa maajabu. Aliweza kumcontrol yule Sea Monster. Ndani ya sekunde 0 Sea Monster aliweza kufika katika eneo lile pale na kumeza pirate leader huyu, na hapo ndipo alipoamua basi kushuka chini ya maji, sehemu ambayo ilikuwa kuna jicho la bahari. Alipofika katika mji huu ulikuwa ni mkavu kabisa, aliweza kumkuta Dr. Wong ambaye jina lake jingine ni Sada. Alikuwa sasa anaanza kufungua mji huu, alikuwa anaufungua, ni geti ambayo ilikuwa inapaswa iweze kufunguka na kisha aweze kukuta goldi zote hizi. Ila Dr. Wong alikuwa mjanja sana. Pindi ambako Hanshin alikuwa anamwambia kwamba stop na asiendelee kufanya kitendo kile, ndipo ambako alianza basi kucontrol nguvu zake na kisha alianza basi kusababisha eneo lile pale liwe na barafu kali sana. Eneo lilimfanya Hanshin kutokuwepo kuwa na nguvu kabisa, alidhoofika sana. Lakini pindi alipotaka angalau kuvunja eneo lile pale ambalo Dr. Wong alikuwa ametengeneza barafu, yani barafu nzito ili iweza kumtenganisha, Hanshin alianza kukata tamaa. Lakini katika eneo hili ilikuwa ni eneo la bahati. Kile kipande ambacho kilikuwa ni kipande cha golden stick kilikuwa katika eneo lile pale, ndipo ambako kilianza kufanya maajabu, kisha kikageuka kuwa gold kabisa, na mkono wake mmoja ukawa kama vile mkono wa chuma. Ardhi nzima ilianza kutikisika. Mwamba alipiga ngumi moja katika ukuta ule, na kisha yale mawe yote ya barafu yaliweza kuvunjika vunjika na kumuua Dr. Wong katika eneo lile pale. Huku nje ya bahari, hawa miamba waliokuwa wanazidi kuchanja mbuga alianza kushangaa. Ule moshi mweupe wote uliokuwepo katika bahari ile ulianza kupotea taratibu, na maji yale yalianza basi kutulia, na eneo zima la barafu lililokuwepo katika eneo lile pale basi lote lilianza kuwa salama. Ila wengi wao walihisi kabisa kwamba Hanshin atakuwa ameshafariki katika eneo lile, lakini mwamba aliamua kujitokeza katika eneo la maji, na kisha wote walifurahi baada ya kumuona mwamba huyu tena katika nyakati hizi ambazo zilikuwa nyakati za shida. Miamba pindi ambako furaha inazidi kuendelea, basi walikubaliana kwamba Ansu pamoja na Hanshin watakuwa ni miamba ambao wataendelea kuishi kwa furaha kwa pamoja, na kundi zima liliamua basi kuendelea kufanya kazi kwa umoja, huku wakiwa wanamwamini kwamba Hanshin ndo atakuwa kiongozi wao kuanzia hivi sasa mpaka katika siku zijazo. E bana, kama umependa video hii ya katika siku hii ya leo, dondosha komenti yako hapo chini na utuambie kwamba unawaza kuhusiana na nini ambacho kiongezwe na nini ambacho kiweze kupunguzwa. Bila usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye for now. Mimi ni Pablo Escobar. Bye.